Kama tulivyoelezea nyuma kutoka kwa mashekhe mbalimbali, mwenye elimu na asiyekuwa na elimu anatakiwa afanye kazi ya dawa. Ama kupanga sifa sita, siku 3, 40, kutoka siku 40, miezi 6, hii maulama tushaelezea. Ibn Uthaymin amesema si tatizo, ni utaratibu tu huu, si jambo la bid'a, kwa sababu kujipangia utaratibu wa siku 3, siku 40 ni utaratibu tu, na watu wengi wamejipangia utaratibu wanaosomesha mavyuo, vyuo vya serikalini na vyuo vya dini, vyote wanajipangia utaratibu. Vyuo vya dini kwa mfano wanajipangia utaratibu, kwa wiki wanasomesha wanafunzi siku 6, Ijumaa hakuna. Au wengine kama Saudia wanasomesha siku 5, vyuo vikuu vya Saudia, Alhamis na Ijumaa hamna. Wamepata wapi kujipangia elimu kwamba watu wasomeshe siku 5 tu? Hii ni utaratibu. Je, tunaweza tukasema bid'a? Si bid'a, kwa sababu ni utaratibu tu, si jambo la kiibada. Kujipangia utaratibu si jambo la kiibada. Lau ingekuwa ni ibada tungesema bid'a, lakini kujipangia utaratibu si ibada, kwa hivyo si bid'a. Atakayejipangia juu katika kusomesha, kusomesha ni ibada, lakini ukijipangia utaratibu wa kusomesha haiwezi kuwa bid'a. Atakaye kufanya dawa ni ibada, ukijipangia utaratibu siku 40, siku 3, miezi 4, si bid'a, haiwezi kuwa bid'a, ni utaratibu kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymin. Na hali kadhalika kupanga sifa sita ni hali hiyo. Tutakuja kuelezea kwa urefu masala ya sifa sita. Kwa nini? Je, ni kosa kuweka sifa sita? Si kosa. Labda kwa ufupi nizungumze kwamba Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab kaweka usulu sita, lakini je, yuko salafi yoyote au mtu yoyote anopinga kujiwekea kitu kinachoitwa usulu sita Muhammad ibn Abdul Wahhab? Hakuna hadithi iliyosema kuna kitu kinaitwa usulu sita, hakuna. Lakini Muhammad ibn Abdul Wahhab katuwekea usulu sita. Je, yuko salafi yoyote anopinga usulu sita? Kama hawapingi, mbona huku wanapinga sifa sita? Na kama huku wanapinga sifa sita, na hii usulu sita ya Muhammad ibn Abdul Wahhab waipinge. Na kama hawaipingi usulu sita, basi na hii sifa sita ya Muhammad ibn Ilyas, Muhammad Ilyas Kandahlawi, Maulana Ilyas, pia wasipinge sifa sita za Maulana Ilyas.